Zoea mteremko eh?
Wanasema sasa hivi wanaongoza ligi na alama, wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 7.
Ile sio JSM family. Ile Simba wanajitekenya afu wanacheka wenyewe.
Kwa hiyo sio kweli
Yaani wanachokifanya wao wanataka kumpanga riba, yani shughuli ya kungu wanataka kumpanga riba. Yaani wao wanajitekenya tu. Waambeni wasijidanganye, hawana huo uwezo.
kwamba watacheza.
Yaani wale ni majangili kama majangili wengine. Huwezi kumzuia Simba, wewe una ubavu wa kumzuia Simba Sports. Yaani last born wa CAF. Sio tu TFF, CAF.
Mshaamua mchezi.
Kwa hiyo mlikuwa mshajua.
Si tushala tutaki bwana.
Mshaamua mchezi.
Imagine watu waogopa mbuzi, yani mbuzi. Unajua ana sababu za
Kumbe ilikuwa kweli mbuzi zililetwa kuingia
sisi si ndio hao wametoa story hizo. Yaani katika wanaambiwa sasa wameenda TFF. Kwa nini mmewazuia last born wa taifa asifanye mazoezi siku ya mwisho?
Taarifa ya bodi inasema hamkutoa taarifa kwamba mnaenda kwenye mazoezi, kwamba mcheze then baadaye watu waadhibiwe.
Ila kanuni si ipo. Kanuni si ipo.
Kwamba mcheze
Kanuni si ndio inataka mcheze afu watu watakuja kuadhibiwa katika kanuni.
Lakini hiyo hiyo kanuni pia inataka Simba ifanye mazoezi. Yaani tuzuiwe kufanya kujiandaa na mechi mpaka tumekuja kufanya mazoezi leo hapa.
kwa taarifa.
Yaani tumetoka Bunju tumekuja kufanya mazoezi hapa. Leo hapa. Haya tuliofanya hapa mazoezi, msianze kuwatisha watu.
Haya na TMA.
Sasa wewe unafikiria ni mechi. Sisi tulikuwa wakina nani?
Lakini waliwafuata Yanga.
Sasa mbona wamekuja saa 6? Walikuwa wanafuata nini wale?
Si kwenu, yani muda wote mpo.
Kama wangekuwa wanajiamini wangekuja saa 10, wangetukuta.
Kuna wakati nilikuwa napitia pitia Instagram,
Mchezaji humo.
Dereva na Likamwe.
nikaona comment moja wanasema hii Simba inayocheza na TMA ingejichanganya kuja Jumamosi wiki.
Sasa sisi hatukuwa hatuchezi mechi, sisi hatukuwa serious kaka. Sisi tulikuwa tunafanya warm up.
Mlikuwa mjajipanga
Sio hatujajipanga, tulikuwa tunafanya mazoezi ambayo tulikatazwa kufanya pale kwa Mkapa.
Mkapa.
Kumbe ilikuwa sio mechi.
Sasa wao si walienda matokeo ngapi ngapi? Wali mechi ilikuwa ngapi ngapi?
Hawasi hamkujitokeza.
Wao wanasema wao magoli yao matatu.
Ila si walipeleka timu jamani.
Walisema wameondoka na pointi 3.
Wanapewa na nani? Sheria iko wapi? Yaani hiyo alama tatu tunapewa na nani? Kwa sababu alikuwa hamna marefali wala mechi commissioner hayupo. Haya, hiyo pointi tatu tunapewa kivipi? How? Yaani kitapigwa tu kaka.
Kwa lazima kipigwe.
Kupigwa kitapigwa tu.
Nyie mko tayari kwa lolote.
Sisi tuko tayari.
Nikasema tena mwende.
Sisi tutaenda wasipoleta vipengele.
Hamtakimbia.
Kwani sisi tumekimbia?
Hamna, mmefanyaje? Mbona mkwenda uwanjani?
Mmeanza nyie na barua usiku.
Kukimbia. Haya, tufanye sisi tulikimbia, ila wao walishindwa kuvumilia masaa haya mawili. Haya 2021, msijizime data nyiwe waandishi.
Si kanuni.
Masaa mawili.
Kanuni.
Na sisi tumeenda kwenye kanuni.
Ile
Na nyinyi mko kwenye kanuni.
Lakini kiukweli kabisa tukitoa mambo ya kishabiki, mambo ya kusemana semana, kusimangana, ifike mahali Simba na Yanga wasimame waziheshimu hizi kanuni za mpira wa miguu Tanzania. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba leo hii amefanya Simba na Yanga, kesho atafanya Mtibwa, atafanya Kagera Sugar na Namungo, mambo yatakuwa mengine hapa. Lakini pia ifikie mahali Simba na Yanga ziwahurumie mashabiki wake. Mashabiki wametoka mbali, mashabiki wamepika mavyakula wakajua leo kinapigwa, mashabiki wafanyabiashara mbalimbali wamepata hasara, watu wametoka mikoa tofauti tofauti. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ifike mahali kila mtu ajue, wewe mzee umelewa, utakula makofi sasa hivi hapa. Umenielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Basi ondoka.
Nenda.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ifike mahali timu zetu ziheshimu hizi kanuni. Mpira wetu unaongozwa kwa kanuni. Ifike mahali kila timu iheshimu hizi kanuni ambazo zimewekwa. Kwa hiyo binafsi yangu nimefurahi msimamo wa viongozi wangu, ili siku nyingine iwe ni mwanzo na mwisho. Yaani hii inaitwa mwana ukome. Iwe ni mwanzo, malizia mwanzo, malizia mwana mwisho kaka.
Wewe si ndio upo unamaliza?
Umefunga?
Mwana ukome.
Hiyo wewe unamaliza.
Iwe mwanzo na mwisho.
Hiyo mwanzo na mwisho.
Yaani isijirudie tena. Kwa hiyo ninawapongeza viongozi wangu kwa msimamo mkali ambao wameuweka, na ninaamini msimamo huo leo na kesho ule utoto wa majangili hauwezi kujirudia tena.
Okay, sasa kwa mashabiki tayari ombi lako ni lipi na yani sauti yako ni ipi kuzungumzia ombi warudishiwe haki yao? Labda kama mechi kama haitokuwepo itakuwaje?
Nafikiri sasa haki hapo itakuwa ni ngumu kidogo. Ni kweli wametumia gharama, wametumia usafiri, pia tumepata msiba wa shabiki mmoja wa Yanga amefariki. Nafikiri mimi nichukue nafasi hii pia kuwataka radhi mashabiki mbalimbali waliosafiri kutoka nchi mbalimbali na mikoa tofauti tofauti kuja Dar es Salaam.
Hapo tunazungumzia mashabiki wa Yanga na Simba sasa.
Wote kwa ujumla.
Okay, sawa.
Yes, tuwatake radhi nikiwa kama mshabiki ambaye niko Dar es Salaam, maana watu wameenda mbali wakasema sasa hivi inabidi tu tuanze kushabikia timu zetu za mikoani. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nasema tunawaomba radhi Nikiwa kama shabiki hata mimi pia, imagine mimi nakwenda Mwanza, Simba labda inacheza na Pamba Jiji, alafu nafika pale zinatokea fujo kama hizi, sintofahamu kama hizi, dharura kama hii, mechi inaghairishwa. Nishatoka Dar es Salaam, nimetumia nauli laki, nimekaa hotelini, nimekula, nimefanya vurugu zote ambazo zinatakiwa kufanyika kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo watu wa mikoani ambao wamesafiri, tunawaomba radhi jamani. Tunajua mpira ndio starehe zao kama sisi wengine. Kwa hiyo tunaomba msamaha kwa kilichotokea, lakini pia rai yangu ni kwa timu zote zihakikishe zinafuata sheria na kanuni ya mpira wa miguu Tanzania.
Okay,
Mimi nimefunga, unaniuliza sana maswali bwana.
kwa vitu ambavyo vinaendelea kwa Simba na